Sikia Waswahili huwa na Waswahili wenzao na huyu ana present Waswahili hasa kule Uswahilini. Veni kwenye Yolanda, mambo upo?
Poa. Niko poa.
Mbona kama unaonekana kama Mswahili hivi, umepiga makeup afu umechange.
Uko kwenye Yolanda sasa ndo utaenda kuona wewe mwenyewe huo Uswahili. Hivi vitu vidogo tu visiwachanganye. Uswahili upo pale pale, yani Yolanda ni zaidi ya tamthilia.
Kuna mtu alicomment pale akasema hivi Veni huyo ndo kama ndo pisi yako hii kiamua kukuchamba siku hiyo. Yaani unaweza kumwona wa moto.
Hamna. Mi pale naigiza pale kazini, kwani mfano kwenye Yolanda madam ameigiza kama mama ntilie. Madam ni mama ntilie. Johari Chagula yeye sio mama ntilie. Kwa hiyo pale naigiza, kwa hiyo jamani, in real life mimi ni msichana mstaarabu kabisa. Kwa hiyo in case mtu ambaye ni mimi pisi yake hawezi akapata tabu kabisa.
Kwa mwenye mali atulie. Hawezi kupata tabu ya Uswahili.
Huyo inshallah mume wangu huyo baadaye yani hatopata tabu. Pale naigiza pale kazini. Lakini mimi mstaarabu kabisa. Kwa mume wangu popote alipo hatopata tabu. Ehe, msichana wife material ni mimi.
So Shela lipo, ukumbi umpo, MC upo, yupo, wageni waliko hapa, bado mume tu.
Inshallah.
Okay, sawa. Ile karakta ambayo umecheza ni wanawake wengi wanaishi maisha hayo. Maisha ya Watanzania ambao tunaishi mara nyingi ni yale. Kulikuwa kuna ugumu gani baada ya kukabidhiwa ile casting kwamba wewe ndio unatakiwa ufanye kile kitu? Kwa sababu mtu akikuona for the first time, hata mimi nilivyokuona tu sikujua kama unaweza kuigiza Uswahili, nikaona huyu ni slay queen ile I know, you know, I want this and
Okay, ile cast, I mean, kuigiza ni kazi. Kwa kama kuigiza ni kazi, unabadilika muda wowote. Yani muda wowote script inakuamlia uweje. Yani script ikija kwamba wewe utakuwa msichana, utakuwa chizi, utakuwa tu. Kwa hiyo as long as mimi nimechagua kuwa mwigizaji, as long as nina kipaji cha kuigiza, siwezi kukataa script inavyoni direct. Script imeniambia niwe msichana ninayeongea sana, maneno yako pale. Naambiwa in case unajua script inaweza kuwa kuna maneno lakini ukaongeza maneno yako machache. So maneno yapo pale, nishajua hapa huyu msichana ni wa design gani, nimesoma nimeelewa, naweza kubadilika kivyovyote vile. Kwa hiyo sijapata ugumu kwa sababu mimi ni msanii. Na sifa ya msanii ni kubadilika. Msanii wa kuigiza ni kubadilika. Leo mtamuona Veni Mswahili, kesho mnaweza hata mkanikuta ofisini na nikakuhakikishia kwamba wewe mimi ni mtu wa ofisini, wakati sasa hivi nimeshakuhakikishia mimi ni msichana Mswahili. Kwa hiyo mimi nafurahi sana watu wanavyohisi like mbona msichana ni Mswahili sana, kwa sababu naona nimevaa uhalisia. Yaani mtu akiniambia unaongea sana, sichukii kwa sababu naona yes, yaani nimekuaminisha wewe naongea sana, wakati watu wanaonifahamu zaidi ambao nakaa nao huko wanajua the way I am. So nafurahi, yaani mimi na enjoy nikisikia mtu anasema anaongea sana huyu nini na nini, na enjoy sana, naona nimeweza, nimefaa uhalisia, yaani nimewaaminisha watu, so that's good.
Sawa, speak about maisha ambayo umetokea sasa, personal life. Umetokea kule Uswahilini kweli ama maisha fulani hivi ukiamka alhamdulillah, ukilala alhamdulillah?
Mimi nimetokea Uswahilini na ndio maana haijawa ngumu sana pia.
Uswahilini sehemu gani umetokea?
Kiwalani bom bom kwa kina Young Lunya huko. Kiwalani bom bom.
Lazima mpaka sasa bado 50 hapo.
Hadi mawili 50 unapata bro. Nimetoka Kiwalani huko, nyumba hii na nyumba hii hawaongei. Yaani hayo maisha ambayo ninayaona, nakuwa nayaona. Ni vile tu vitu vinavyotubadilisha, naweza nikasema pia ni elimu labda. Unakuwa Uswahilini lakini elimu inakuchagulia uweje. So ile kusoma soma boarding mara kuto kukaa sana ndo kumefanya niwe different, lakini yale maisha niliyoigiza nayajua, yani hadi nasema kabisa huyu mbona huyu Veni mbona kama msichana fulani pale Kiwalani. Yani namuona kabisa kuna msichana anafanana na Veni.
Sawa, hongera. Tuzungumze kuhusu maisha. Wanawake wengi mnapata tabu sana kwenye kutoboa. Kumekuwa kuna rushwa nyingi ambazo huwa mnaombwa. Safari yako ilikuwa iko vipi kabla kukutana na Johari? Kwa sababu Johari ni mwanamke, ndo CEO, boss wako. Lazima atakuwa anajua changamoto kwa hiyo kuwekea uzito. Before hujafika kwa Johari, challenge ipi kubwa, the big challenge, big fish ambayo ilikuface katika sanaa yako?
Mi sijapitia challenge nyingi kabisa. Na sometimes watu ambao hawajui nimeanzia wapi, mtu anakuambia mbona umekuwa ghafla tu tunakuona Nana, mbona ghafla tu umekuwa star, wewe haudate na mtu fulani, wewe haudate na mtu kule nyuma. Nikishamwambia kwamba mbona CEO pale ni Johari Chagula na ni msichana, ndo hey, kumbe ni Johari. Sasa imekuwaje? Yani ndo wanaanza kujiuliza, yani wanaelewa like mimi nimepata nafasi kwa sababu kuna mwanaume nyuma, wakati nikishamwambia CEO ni Johari ndo kumbe ni mwanamke, umewezaje? Umefanyaje? Ndo hapo sasa naanza kuelekeza. So mimi kwangu haikuwa challenge kwa sababu mimi ni labda challenge tuseme huko nyuma nilishawahi kutaka kuigiza wakati nipo mdogo, mamangu akaniambia no, soma kwanza. Kwa hiyo nikaacha kwa sababu nibidi nisome. Kwa hiyo nilipofika chuo nikakaa zangu kwenye Instagram yangu, kuna siku nikaona Empire Lokoma inatafuta waigizaji.
Umri, msichana, nini, nini. Nikasema mbona hizi sifa zote mimi ninazo, let me go. Nimeenda pale ndo nimekutana na Johari Chagula, nafanya mazoezi, ana kikundi pale cha Lokoma Arts Group, nafanya mazoezi kwa Lokoma Arts Group. Ndo sasa hivi Lokoma ndo imenifanya nimekuwa Nana, Empire Lokoma ndo inanifanya sasa hivi nakuwa Veni. So there is no janja janja, there is no sijui hizo challenges za rushwa ya ngono nini nini. Mimi yani ni from street to Empire Lokoma to Wimbi series to Lokoma series. Kwa ni wewe jinsi gani unajituma. Ya, ni jinsi gani unafanya mazoezi, ni jinsi gani unajituma, ni jinsi gani unaonesha kipaji chako. Johari hana baya. Yeye tu akiona una uwezo mkubwa anakuchukua, anasema huyu ana fit hapa and then you go.
Sasa, tumalize na hili hapa la mwisho. Tumesikia sasa hivi wanawake kwenye kutoboa, just inspiration kwa wanawake wenzako by the way, kwamba njia rahisi ya kutoboa ni kuwa na mwanaume mwenye pesa, sponsor, daddies, nini, unajua ndio njia rahisi ya kutoboa, sponsor. Even like leo tumeona kuna voice notes za moja ya wanawake wana mitindo zimevuja, wakijaribu kama kuapproachiana wanaume kwamba nani fulani, nani mfanya biashara fulani katoka na mtu fulani, katoka na mtu wa msemaji fulani fulani. Tunaona a lot of things. Waambie wanawake wenzako kuhusu namna ya kutoboa, kwa sababu kama imekuwa ni style ya kudanga, siku ndio Uturuki tukafanya nini. Waambie kuhusu kutoboa maisha ya wanawake, nini unahitajika ili kufika levels kama za kina Nana.
Kutoboa ni kujikubali, sio kujifananisha. Competition kills. Hata iko unachokielezea kwamba wasichana wanatoleana siri, sijui huyu ameuziwa na hizo zote ni competition. Kwamba kuna msichana anatamani kuwa mwingine, yani anatamani kuwa msichana mwingine. Kujikubali. Mimi najikubali. Sijui sifanyi vitu wanavyofanya wasichana wengine, I'm okay. Sijui siendi hizo sehemu wanazoenda wao, I'm okay. Muda wangu ukifika nitaenda popote ninapopataka. Muda wangu ukifika nitafanya chochote ninachokitaka. Kwa hiyo ukishajikubali utaepuka gharama zisizokuwa na umuhimu, utaepuka masimango. Kwa hiyo kwa sababu mimi nimejikubali and I'm okay with everything, siwezi kutafuta sponsor. Kwa ajili ya nini wakati I can afford myself? Naweza nika afford kuvaa, naweza nika afford kula, naweza nika afford nikiwa na shida imenifika hapa nampigia simu mamangu, imenifika kabisa imeniteremka, naweza nikampigia simu hata bosi wangu. Kwa sababu nishakubali kwamba mimi I don't have this, I have this. Lakini shida inawafanya wasichana wengi watafute masponsor waanze kuhangaika ni kwa sababu wanajicompare na wasichana wengine. Yaani msichana ukishakuwa na ile mbona yule amevaa wigi la milioni 60, why can't I? Katafuta wigi lako la 50,000, you won't look bad. Hautaonekana mbaya kabisa, utapendeza kwa sababu umejikubali. Tafuta wigi lako la 60,000, litengeneze vizuri, go out and everything will be obsessed with you. Yaani kila mtu atasema wow, huyu msichana, wakati wewe unajua umevaa gharama zako za kawaida, though you look good. So look class sio lazima utembee na wababa. Kuonekana msichana mzuri mrembo sio lazima utembee na, though wengine wanatembea na wababa labda ndo wamezaa wameolewa huko, it's okay, I don't judge kwa sababu hayo ni maisha yao. Lakini kwa wale wanaotembea na wababa eti kwa sababu I want something, kwa sababu rafiki yangu anacho, that's not fair. Wewe unampenda kijana wako, umri wako sawa, go on, mpende huyo kijana, maisha mengine yaendelee. Hayo mambo ya wababa nini nini eti kwa sababu unataka ku afford something, no, mwisho wa siku utatumika, utachoka, utachunda, umri mdogo unakuta umezeeka, sio vizuri. So slowly slowly utapata kila unachokihitaji, slowly slowly utafikia zile ndoto zako bila hata kuanza kujifubaisha au kuhangaika. Dates mtu ambaye unahisi unafaa kudate naye, sio mtu ambaye eti kwa sababu unataka pesa au unataka mbaba wa watu, mume wa mtu, unaanza kuhangaika kutishana vishindo na wamama watu wazima huko. That's not fair. Yeah.
Mimi nakushukuru sana Nana.
Thank you.
Vijana wasichunde.